2027 itakuwa sherehe kubwa na nderemo majibu yatakapotoka kwamba Rais William Ruto ameshindwa na viongozi wa upinzani kwenye kiti cha urais, na wananchi watapiga sherehe ya wiki nzima, huenda wakapiga sherehe ya wiki nzima. Kwa nini mpenzi mtazamaji? Kwa mara ya kwanza wananchi wamekuja pamoja na kumkataa rais ambaye yupo madarakani. Msije mkatishwa na wizi ambao waliweza kufanya hivi jana kwenye viti vya MCAs wakashinda. Ajenda kubwa ni wananchi kumpeleka William Ruto nyumbani. Kuna kanda moja ambayo nimepata wananchi wakimzomea Rais William Ruto upande wa Kangemi Westlands. Anajaribu kuzungumza, wananchi wanamjibu uongo, wananchi wanamjibu uongo. Yaani aibu iliyoje! Rais wa taifa anazungumza na wananchi wanamwambia wewe ni muongo, wewe hatukujui kama mtu ambaye ni mkweli. Imagine aibu iliyoje! William Ruto alikuwa ameenda Westlands kuzungumza na wananchi. Oh, tumefanya hili, oh, tumefanya lile, oh, upinzani hawana ajenda, yeye ndiye yuko na ajenda. Wananchi walimwambia bana, wakati wa kudanganyana umekwisha. Sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi. Wakati wa kudanganyana umekwisha. Sasa hivi ni wakati wa kuleta yale ambayo umetufanyia. Kindly, kipindi ambapo unaenda kutazama hii kanda, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, iwapo unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, bonyeza kengele, sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Tafadhali like video, kwa sababu ukilike video hii video inakuwa exposed kuelekea kwa watu wengi.
Ishwa katika hiyo program ya Climate Works. Nikiongea na nyinyi vijana 22,000 tayari wanafanya kazi.
Wametekwa!
Wanaajiriwa next month.
UONGO!
Mko tayari ama mko tayari jameni?
UONGO!
Mko tayari? Mko tayari?
UONGO!
Vile vile leo mimi naenda hapa kwa soko yenu.
Vijana wengine 10. UONGO!
Hii soko imehangaika siku nyingi, imekosa mtu ya kutengeneza.
UONGO!
Sasa sikizeni watu wa Westlands, soko yenu ya Kangemi nimewapatia milioni 500 ya kujenga
UONGO! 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 UONGO!
soko pale, tujenge soko, watu wa Westlands wafanye biashara mahali pazuri, mahali kuna heshima, ndio tuweze kwenda mbele pamoja.
UONGO! UONGO! Zakayo! UONGO!
Tunaelewana? Na hiyo soko mtaangalia ikijengwa na macho yenu.
Shuka utembee! UONGO!
Hii daraja mtaona ikijengwa na macho yenu, na tutawaaibisha wale ambao hawaamini, tutaweka aibu.
UONGO! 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 UONGO!
Tutajenga na itafanyika.
UONGO!
Tuko pamoja jameni?
UONGO!
Hebu nione wale wanasema.
Ametazama na mwenye masikio amesikia yeye mwenyewe. William Ruto anajaribu kuzungumza na wananchi, lakini wananchi hawamwamini. Wananchi hawamtilii maanani kwa sababu wanamjua. Alafu utapata kuna watu ambao wanasema eti William Ruto atashinda kiti cha urais na atashinda viongozi wa upinzani 2027 kwa zaidi ya kura milioni 5. Sasa hizo zaidi ya kura milioni 5 zitatoka wapi kipindi ambapo anajaribu kuzungumza na wananchi, lakini wananchi wanamkataza? Mpaka anasema ati kwamba wale ambao hawaamini nitawaaibisha. Ladies and gentlemen, sometimes William Ruto needs to be serious. Kitu kizuri ambacho kinanitia moyo, wale wa Kenya ambao William Ruto alikuwa anafikiri kwamba atawabebea akili, wale ambao William Ruto alikuwa anaona kwamba Wakenya ni wajinga, sasa hivi wamechanuka, wameerevuka, na Wakenya wenyewe wamekubali kwamba Hawawezi wakabebewa akili tena. Sasa William Ruto anajaribu kuwaeleza wananchi, aswa vijana, kwamba ameunda kazi 22,000 upande huo wa Nairobi na ameajiri hao vijana wanafanya kazi upande wa Climate Works. Na hawa vijana ambao wanamwambia uongo hawajaona hiyo kazi. Unasikia kijana mwingine anamwambia Bwana Ruto, umewapanga, umewapanga kivipi? Umewatenga. Kwa nini? Wananchi hawamwamini. Sasa rais anawezaje akasema kwamba ameunda kazi kipindi ambapo mwananchi mwenye napaswa kuridhika ndio rais ameunda kazi na kukubali, yeye mwenyewe huyo mwananchi hajaweza kuitikia iwapo kuna kazi ambayo imeundwa? Kwani aliunda kazi huko Jupiter? Aliunda kazi pale Mars? Ama aliunda kazi pale Venus? Na hapa Earth hatujaweza kuona hiyo kazi yake. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaunda kazi alafu unapata kwamba wananchi wanaridhika kwamba ndio rais ameunda kazi, wananchi wameiona na wananchi wameridhika. Iwapo rais angekuwa ameunda kazi, hawa vijana hawangekuwa wanamjibu majibu kama hayo. Wangekuwa wanamwambia rais, ndio tumeona kazi ya kwako na tunaridhika sana, umewajali wananchi. Lakini wananchi ambao hawajaweza kuona hiyo kazi ya William Ruto wanamwambia uongo. Wakati wa kudanganya umekwisha. Unajua ule wakati wa zamani, wakati wa Moi alikuwa anawadanganya wa Kenya kwa sababu hatukukuwa na mtandao. Siku hizi kitu kinaweza kikafanyika hapa within just minutes, within a minute Kenya nzima imekwisha jua. William Ruto angekuwa ameunda hizo kazi, vijana wangekuwa wamepewa. Ni kitu gani ambacho kinazuia hao vijana wasije wakatundika mitandaoni kwamba tumepewa kazi? Kwa hivyo yeye Ruto mwenyewe amekuwa akituambia kwamba wajinga waliisha Kenya. Hadi sasa hivi hajakubali kwamba wajinga waliisha Kenya wa kubebewa akili na kudanganywa. Tusemezane ukweli. Anasema kwamba anataka kujengea mama mboga soko. Hao mama mboga wenyewe hawajaweza kuhisi hayo maendeleo ambayo William Ruto anazungumza. Kipindi cha kampeni alipiga kampeni akiwaeleza kwamba hii serikali itakuwa ni ya bottom up, yani kutoka pale chini kuja juu. Eti hii Kenya imekuwa ikiongozwa na watu ambao ni matajiri. Alikuwa anawaita dynasty. Eti kwa mara ya kwanza tutakuwa na rais ambaye anaelewa mambo ambayo wale watu wa kule chini hustlers wanapitia. Akawaaminisha Wakenya kwamba hii serikali itakuwa inasikiliza aswa watu ambao ni hustler. William Ruto, tukiwa tumesalia na siku chache tuingie uchaguzi wa mwaka 2027, amegundua kwamba ule upuzi ambao aliweza kuambia wananchi kwamba oh, hii serikali itakuwa ya hustler, itakuwa inawainua Wakenya kutoka chini kwenda juu, amegundua kwamba hajaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikaonekana kando na kujenga nyumba za affordable houses, nyumba ambazo ndio amejenga, lakini kupitia kwa pesa zetu. Hakuna kitu ambacho William Ruto amekifanya kando na kujenga uwanja wa Talanta Stadium unaonekana ndio, lakini kumbuka kwamba ni mikopo aliweza kuichukua amejengea, lakini kutoka kwa ile Talanta Stadium 11 billion zimeibwa. Angalia hii serikali ni ya corruption peke yake. Upande wa SHA 11 billion zimeenda, yani 11 11. Ushuru wetu unatumika vibaya. Alafu kuna mtu mwenye anasema two term. Wewe unapaswa kuumwa na umbwa. Unaona corruption inatuua. Alafu mtu atasema kwamba two term. William Ruto ataenda kuanguka anguko lingine ambalo ni baya 2027. I don't know what is your take. Rais mwenye ameketi kwa kiti anaimbiwa uongo, anataka kutuambia tu kwamba atatupeleka Singapore. Which kind of Singapore anataka kutupeleka kipindi ambapo pesa zinapotea kutoka kwa serikali?
Which kind of Singapore ambayo anataka kutupeleka kipindi ambapo Hustler Nation bottom up hakuweza kuitekeleza? Aligundua kwamba bottom up ilikataa kufanya kazi, amekuja kutuambia kwamba sasa atapeleka Kenya hii Singapore, first world country. Hiyo ndio narrative ambayo atakuja kuitumia kipindi cha kampeni. Sasa wacha nikuulize mpenzi mtazamaji ambaye sasa ameamua atakuja kumpigia William Ruto kura. Wacha nikuulize hivi. Kitu gani ambacho kinakufanya uweze kuamini kwamba Rais William Ruto kwa muhula wa pili ambao mnataka kumpea atakuja kufanya kazi, kipindi ambapo muhula wa kwanza hatukuona hata kazi? Watu wanatuambia kwamba itamejenga barabara. Kwani ilikuwa ni anatuonea huruma? Alikuwa anatuonea huruma aweze kujenga barabara? Si ni ushuru wetu? Serikali hii imeweza kuua vijana, alafu nataka kutuambia tutam, what is your take?